Wote wiki hii tunaanza semina za uelimishaji kwa makundi mbalimbali. Kwa hiyo tutaanza na Dar es Salaam. Kundi la kwanza litakuwa ni viongozi wote wa Yanga wa zamani. Tunaamini kwamba viongozi wote wa Yanga wa zamani wana mchango kwenye klabu. Kwa wote ambao bado wako hai, tumeshawaarifu, tutawaita, watakuja klabuni. Wana haki ya kujua, sio kusikia kupitia vyombo vya habari. Wana haki ya kujua kutoka kwetu kwamba jamani, muundo mapendekezo ya katiba mpya ni haya, tumebadilisha kipengele hiki kuwa hiki kwa sababu ya hii, tupate maoni yao. Tunapanga katikati ya mwezi wa tatu, kila kitu kitaenda sawa, tutaita mkutano mkuu baada ya kushapata mrejesho toka wanachama na wapenzi nchi nzima.
Lakini miongoni mwa mambo ambayo wanahabari za michezo tumeshuhudia siku ya leo katika kambi hii ya kisasa kabisa Young Africans ni ubora miundombinu katika kambi hii ya Avic, viwanja vya mazoezi vyenye ubora, gym, swimming pool na miundombinu mingi ambayo kipekee tunaweza tukasema ni rafiki kwa mchezaji. Makamu mwenyekiti wa Young Africans Fred Lugano Mwakalebela amezungumza mambo mengi, lakini hakuacha kusifia ubora wa kijiji hiki cha Avic.
Nimelipokea kwa furaha kubwa kwa jinsi ambavyo waandishi wa habari wamejitokeza kwa wingi. Naweza nikasema umati huu uliokuja umetengeneza historia kubwa sana kwa upande wa klabu ya Young Africans, na pia sisi kama klabu ya Young Africans tunaona kwamba ili jambo tulivyolifikiria na tulivyolibuni basi kwa tunakwenda kwenye njia sahihi. Na kikubwa kama mnavyofahamu ni kwamba wakati mwingine katika ulimwengu wa media au katika ulimwengu wa social media kunakuwa na upotoshaji labda mtu kutoka mtu mmoja au mtu mwingine. Sasa hii imechukua nafasi ya kusema kwamba tukutane na waandishi wa habari, tutengeneze mahusiano mazuri, tutengeneze network, lakini pia tuweze tukatoa taarifa rasmi ya ukweli na ya uhakika kutoka kwenye the right person. Kwa kweli kambi naweza nikasema kwamba ni nzuri na ni nzuri sana, sio kwamba ni nzuri kidogo, ni nzuri sana. Kama unavyojua uongozi wetu sisi tuliamua tufanye mambo yafuatayo. Tuwalipe kwa wakati wachezaji wetu, walale sehemu nzuri, wale sehemu nzuri, wapate mishahara yao kwa wakati, wapate bonasi yao kwa wakati, wabakie na kazi moja ya kulipa deni la hayo ambayo sisi tunayafanya. Na tukawaambia kabisa kwamba msimu huu sisi jambo letu ni objectives zetu ni kuchukua makombe.
Miongoni mwa wadau mbalimbali wa michezo waliohudhuria tukio hili la leo ni wachezaji hawa wakongwe wa zamani wa Young Africans. Hapa tumsikie mchezaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans na timu ya taifa Tanzania Sande Manara maarufu kama Kompyuta alizungumza yafuatayo.
Mi nafikiri ni wazo zuri sana kwa sababu ni swala la kubadilishana mawazo, ndio the whole meaning hapa ni kwamba tunapokutana katika media kama hizi watu wanapata habari, kuuliza na kupata kujua bwana kitu gani kinatukwaza. Nafikiri ni jambo la ustaarabu wa hali ya juu. Hata mimi ili jambo sikuwa nalo akilini, lakini nimekuja kuligundua kama ni kitu kizuri sana, kwa sababu kuna ile yani mambo mengine watu hawajui. Leo wana nafasi ya kuzungumza, kujadiliana na hata kukosoana, lakini kwa nia maana ya kujenga.
Lakini kipaza sauti cha mahakama ya michezo ya Wasafi FM kilimtafuta nyota wa kimataifa wa Burundi Fiston Abdulrazak ambaye amesajiliwa siku za hivi karibuni kujiunga na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara Young Africans. Anasemaje mara baada ya kuwasili katika kikosi hiki cha wananchi?
Kwanza na furaha kujiunga pamoja na wananchi, so najisikia furaha sana ukitazama hata mapokezi walivyoni surprise, like sikuwa na expect kwamba itakuwa kama vile, so nimefurahi zaidi. Ongea na kila mtu, kila mtu like tunatania hivyo, yani tuna na enjoy kwa nao, afu isitoshe wengi tunaongea lugha moja Kiswahili nini, so kama kule Uarabuni sometimes Kiarabu, so unajiona kwamba mgeni mgeni fulani vile, so hapa nahisi kama niko nyumbani tu yani.
Niseme tu hivyo ndivyo mambo yalivyojiri hapa Avic Town Kigamboni, ambapo ndipo maskani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Mimi ni mwanamichezo wako Pass Master Jacob Kasanga wa Sports Court Wasafi FM.
Na hivyo ndivyo ambavyo imekamilika Young Africans Media Day. Ha? Yes, wanahabari wakionekana kwa asilimia kubwa kuridhika na yale waliokuwa wakiyatarajia kuyapata. Pengine kikubwa kwa mwanahabari ni kuuliza swali na kujibiwa.
Ya, ni kuuliza swali na kujibiwa, lakini naamini labda pia utaratibu utakuwa unaenda kubadilika.
Yeah.
Tutakuja najua uko mbele, lakini Februari 20 sasa, kuanzia Februari 13, 14, 15 kuelekea Februari 20 watu wasio na wanabanwa. Kwa sababu haya mambo unafika kipindi watu wanaanza kubadilika. Sasa hivi wanaambiwa wanahabari mko huru kutembelea kambini kule, sijui mnataka habari, vitu kama hivyo vimeongelewa sana.
Yeah.
Lakini kuelekea kwenye mechi hizi za watani wa jadi watu wanakuwa kama vile wananyanyaswa, wananyanyasika, hata zile habari zikitaka kupatikana zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo waondoe hizo mentality, sababu watu sasa hivi wanaondoka, wanakwenda, wana move, Wanatoka katika ule uzamani wanakwenda kwenye usasa. Leo ilikuwa ni jambo kubwa ambalo nadhani Yanga walilifanya ni kuwakutanisha watu kwa pamoja. Sio mara kwa mara wanakutana wanahabari, mashabiki, labda tuseme viongozi kwa pamoja. Achana na hizi press conference ambazo utakuta labda ni kiongozi mmoja au wawili wanakwenda kuongea na wanahabari. Lakini leo kama umeangalia vizuri ni panel nzima kuanzia wadhamini, wale viongozi wa klabu na watu wengine wote walikuwepo pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo walilipanga, na hata ukisikiliza wanahabari wenzetu ambao wameenda, ukiacha tu hapa kutoka Wasafi, kwa sababu tupo kwenye grupu moja hivi la wanahabari, wamesifia, wanasema ilikuwa ni moja kati ya shughuli ambazo zilikuwa well organized na ilikwenda vizuri. So far so good kwa wao walolipanga, naona kama vile limetimia.
Lakini bila shaka kwa utaratibu wa kawaida isitegemewe kuendelea kuwa hivi kwa siku zijazo kabla ya Media Day nyingine. Kwa maana ya kwamba upatikanaji wa habari hauwezi kuwa kama wa leo. Swala la kwenda kambini na vitu kama hivyo, kuna utaratibu lazima uwepo wa kutoa taarifa, right?
Yes.
Yeah, kwa taasisi, kwa vilabu.
Na huwezi ukawa tu unaenda kambini.
Yes.
Huwezi ukawa unakwenda.
Huwezi ukaenda unapojisikia, yeah.
Yeah, huwezi ukawa unakwenda, lakini nadhani leo pia ni kuweza kuemphasize kwenye kitengo cha habari. Unajua inawezekana nyinyi mnaona kuna urahisi, lakini wapo ambao pia wanalalamika kwamba hatuzipati habari.
Yeah.
Hiyo ni kawaida. Hata sisi kuna watu tunasema kuwapata inakuwa ni shida, lakini kuna mwingine anampata huyo huyo mtu. Kwa hiyo leo najua watakuwa wametoa vile vinyongo na kuweka vitu sawa kwamba jamani, sisi mbona tunapata shida sana tukitaka kupata hizi habari. Habari ziwe equally kwa media zote.
Na hapo hapo pia Ahmed, labda wangejaribu kutengeneza utaratibu, hata kama utakuwa ni mpaka Media Day ijayo, lakini ungekuwa utaratibu angalau hata kama sio kila mwezi, kila baada ya miezi labda miwili mitatu, kuwepo na wachezaji maalum ambao wataongelea vitu maalum, ili kama mdau au mwanahabari unataka kuuliza maswali kwa wale wahusika, basi iwe ni rahisi kuzipata taarifa haswa hizo exclusive.
Sio miezi miwili au mitatu, utaratibu ambao ni mzuri zaidi kwa sababu habari huwezi ukazisubiri kwa wachezaji kila baada ya miezi miwili au mitatu. Inatakiwa iwe kila kabla ya match day. Kabla ya match day kunakuwa na press. Ndio utaratibu unavyokuwa.
Kama ambavyo wanafanya kwa manahodha na makocha.
Ya, kunakuwa na kocha, ndio utaratibu unaokuwa. Kama una mechi kwa mfano Jumamosi na Jumapili, mechi ziko Jumamosi na Jumapili, Ijumaa kunakuwa na pre ya press conference pale.
Alhamis.
Kama kutakuwa na kocha, kama kutakuwa na mchezaji, obvious mara nyingi inakuwaga ni makocha, kwa sababu makocha ndo wanajua kila kitu. Mchezaji mwache huko abaki huko, lakini makocha ndo wanakuwa pale. Kwa makocha wataulizwa pale. Tujenge utaratibu. Nafikiri hili pia tuseme tu katika vilabu, hata waandishi wa habari tujenge tabia ya kuuliza maswali ambayo ni constructive, ya kujenga. Mara nyingi huwa tunapenda sana kuangalia controversy, yani zile habari za kuchochea chochea, zile habari wenyewe ndo tunasema zinauza. I understand, nawaelewa, kila mtu anataka media yake isikilizwe, kila mtu anataka gazeti lake auze, lakini kuna maswali ambayo kocha akikaa pale, kuna maswali ambayo anatakiwa aulizwe. Akiona anaulizwa maswali ambayo ya kuchokonoa, iko siku atasema sasa naenda kufanya nini kama